Naam, habari na karibu mtazamaji wa Mlimani TV. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi kwenye kipengele cha Yasemavyo Magazeti. Mimi ni Aucland Mudu ninayekukaribisha na kwenda kupitisha katika dodoso za magazeti ya asubuhi ya leo tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Karibu. Na mezani kwangu nina magazeti kadha wa kadha likiwemo gazeti la Habari Leo, gwiji la Tanzania habari, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi Tanzania, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ikiandika serikali yaonya udanganyifu chanjo, Majaliwa kuongoza mazishi ya kuandikwa leo. Ukisoma ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Sita mbaroni kushambulia watumishi, kuchoma moto gari. Gunia la mahindi 20,000 Rukwa. Ukurasa wa 17 umeandika kwa undani habari hiyo katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Zitto asifu uamuzi wa Samia kuikabili korona. Ukurasa wa tatu pia umeandika kwa undani habari hiyo, na hivi ndivyo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania linaonekana kwa muonekano wa mbele. Naliweka kando sasa gazeti hili la Habari Leo na kamata sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ikiwa habari kubwa ikiandika wahamasika chanjo korona, Zitto ni salama, wananchi waichangamkie. Ni habari kuhusu korona na chanjo, Zitto akisisitiza, na imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wataalam kuthibitisha wajawazito wanaonyonyesha chanjo uviko 19. Koti yatupa rufani ya aliye kumradhi, koti yatupa rufani ya aliyetamba binti. Chadema wamwombea Mbowe kanisani. Na hivi ndivyo muonekano wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naliweka kando sasa gazeti hili la Nipashe na nakamata gazeti la Mwananchi Tanzania, ikiwa habari kubwa ikiandika Zitto akisema tulikosea hapa vita vya korona, aeleza misimamo iliyokwamisha mapambano, ashauri njia mbadala, lakini pia aibua athari mpya za janga hilo, atoa msimamo kuhusu Mbowe. Ukisoma ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi Tanzania utaipata habari hii kwa undani zaidi. Shamba la Balali la zua balaa, wananchi washambulia wataalam, wachoma gari, vifaa vya kazi. Askari polisi anayedaiwa kumuua mtoto aja na mapya. Yule mtoto nilikuta anapigwa na wananchi, mimi nilikuwepo lakini sikuhusika kumpiga. Hata hivyo mimi ni msemaji na kushauri mwandishi uende kituo cha polisi Stakishari utakapopata maelezo yote na ushauri, nilishafunga huko. Huyo ni Eliud Msangi. Na ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi Tanzania limeandika kwa undani juu ya habari hiyo. Mahojiano Kafulia, mahakama imethibitisha ninachokiamini kuhusu IPTL, na ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi Tanzania limeandika pia shahidi wa kesi ya Sabaya kuhojiwa leo. Shaka anasema CCM haitadumaza uhusiano wa kimataifa. Simbu aeleza ugumu Olympic nchini Japani. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi linaonekana kwa ukurasa wa mbele, mtazamaji wa Mlimani TV. Naliweka kando sasa gazeti la Mwananchi Tanzania, na mkononi mwangu nimekamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, huku habari kubwa ikiandika Aucho amaliza ubishi, atamba tukutane uwanjani, Yanga yaipiga Simba bao la kisigino, sasa ni zamu ya Bangala Litombo. Ni habari hiyo kuhusu usajili klabuni Yanga, na imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya burudani na michezo. Saba wapya kambini Simba, wawa Varane kazi kazi, Gomez acheka. Wekundu hao wamekuwa wakifanya mambo yao kimya kimya. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya burudani na michezo imeandika kwa undani juu ya habari hiyo. Kagame Cup Jumatano Agosti 11, nusu fainali Azam wakicheza dhidi ya Big Bullets majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex. Fundi atua kiungo kutoka Uganda Khalid Aucho nguo alipowasili nchini alfajiri ya jana ili kusaini mkataba Na klabu ya Yanga. Ukisoma ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, utapata habari hii kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya burudani na michezo linaonekana kwa ukurasa wa mbele. Naliweka kando sasa gazeti hili la Mwanaspoti na ninahamia upande wa nyuma wa magazeti ambayo nipo nayo hapa studio siku ya leo, na ni maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na hapa nimekamata gazeti la Mwanaspoti kwa upande wa nyuma ikiandika ndo hivyo, Manchester City yataka Kane aombe uhamisho Spurs, usajili Manchester City baada ya kuondoka kwa Sergio Aguero inahaha kupata saini ya Kane. Naliweka kando sasa gazeti la Mwanaspoti na nakwenda kukamata gazeti la Mwananchi Tanzania upande wa nyuma wa gazeti hili maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani, huku habari kubwa ikiandika Diarra atambulishwa, Yanga ikishusha jembe lingine, Kina Simbu wafichua ugumu Tokyo. Hizi ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Naliweka kando sasa na nakwenda kukamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa nyuma wa gazeti hili. Habari kubwa iliyoongoza ikiandika Ibenge aigusa Simba pabaya, awataka wa Morocco wamletee haraka Mugalu kuisuka RS Berkane. Na habari nyingine ikiandika Lukaku Chelsea sasa ni rasmi kimeeleweka, Diarra wa Mali asaini Yanga, Johora kutua. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma wa habari za michezo na burudani. Naliweka kando sasa gazeti hili la Nipashe, na hapa ninakamata gazeti la Habari Leo upande wa nyuma, habari kubwa ikiandika Simba kuifuata Yanga Morocco, Berkane waifukuzia saini ya Mugalu, Megan amchunia baba yake. Ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo imeandikwa kwa undani juu ya habari hiyo. Kocha wa Simbu atoa neno. Hiyo na habari nyingine nyingi zimeandikwa katika gazeti la Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha ukurasa wa nyuma wa magazeti haya. Niseme asante kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo hadi sasa katika Mlimani Leo Asubuhi kwenye kipengele cha Yasemavyo Magazeti. Ulikuwa nami Aucland Mudu. Niseme endelea kutazama vipindi vingine ambavyo vinaendelea Mlimani TV. Asante na kwaheri.